Ya, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Senior Media Tanzania. Karibu katika Kijiwe Soka, sehemu pekee ambao wanasoka wao tunakutana kuwajadili mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya kimichezo kutoka nje pamoja na ndani ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa leo hii katika soka la Tanzania ni kuhusiana na Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa wao katika historia ya klabu yake, lakini pia ni mara ya kwanza katika historia ya soka la Tanzania. Tutaenda kuangalia safari ya Young Africans ilikuwaje, kuanzia hatua ya makundi mpaka nafika robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali. Lakini pia tutaenda kuangalia wapinzani ambao wamekutana nao. Je, kuna test ambayo Young Africans amekutana nayo kuelekea fainali ambayo atacheza na USM Alger? Lakini pia cha mwisho na cha tatu tunaenda kuangalia baada ya kuingia fainali. Je, kombe tunaliona likija Tanzania au vipi? Karibu sana. Jina langu naitwa Nsajigwa Senior. Binafsi napatikana kupitia Instagram na Twitter kwa Nsajigwa_senior, lakini pia Facebook ni Nsajigwa Senior. Cha msingi sekondari, usisahau kutufuatilia Senior Media Tanzania katika mitandao yetu ya kijamii. Kwenye Instagram ni senior_media_Tanzania, lakini pia kwenye Facebook ni Senior Media Tanzania. Cha mwisho usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Senior Media Tanzania. Bwana, leo nitakuwa na Yuzo Mavumbi, ataenda kutupitisha katika uchambuzi, lakini pia atatoa data, lakini pia atatupa matarajio yake au maono yake, anaiona wapi Young Africans inaweza ikatoa ubingwa huu au ndo safari yake itakuwa imeishia kwenye hatua ya fainali. Karibu sana bwana Yuzo Mavumbi. Na bwana, inakuwaje mzee?
Ase poa tu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, lile ambalo watu wengi walikuwa wanalitarajia sasa mashabiki wa Young Africans pamoja na wadau mbalimbali wa soka Tanzania kuona moja ya timu kutoka Tanzania inafika fainali, hatimaye limefanikiwa.
Ya kwanza kabisa congratulations. Tuwapongeze Yanga kwa sababu ya yale ambayo wameachieve kwa msimu huu. Wamekuwa na msimu bora sana kuanzia hapo katika ligi yetu ya nyumbani na kimataifa. Kama hivyo unaona wanaandika historia nyingine ambayo kwa kizazi chetu sisi, japo tunaambiwa kwenye historia yao, lakini kwa kizazi chetu sisi ni nadra sana kuona na hatuja kushuhudia kitu kama hicho. Kwa hiyo tunaenda kushuhudia fainali ya kwanza kutoka Tanzania, ni jambo la kupongezwa. Lakini katika kupongeza mafanikio yao huwezi kusahau uwepo wa kocha Profesa Nabi. I say ni superb sana huyu jamaa. Yaani ukiangalia the way ana approach mchezo, anajua jinsi ya kuzicheza hizi mechi, ana ugenini, ana nyumbani, anaelewa namna gani wachezaji wa kuwatumia. Kwa hiyo ana mbinu ambazo zinanipa matumaini hata mimi ya kuamini kwamba huenda kuelekea fainali dhidi ya USM Alger chochote kinaweza kikatokea.
Bwana, tuiangalie njia ambayo amepita Young Africans tukianzia hatua makundi hapo alikuwepo yeye TP Mazembe, alikuwepo Real Bamako, US Monastir, lakini pia na yeye mwenyewe Young Africans akafanikiwa kwa kuongoza kundi, lakini akaja robo finali akakutana na Rivers United, akakutana na Marumo Gallants kwenye hatua ya nusu finali na hatimaye finali. Kuna baadhi ya watu wanaraise hoja kwamba hizi ni timu dhaifu, hazijapa Yanga test ya kutosha kuelekea mechi ya finali.
Yawezekana ikawa ni mitazamo kwa upande wao, lakini huwezi kuwakatalia moja kwa moja kwa sababu ukiangalia kwa ubora wa vilabu vingi Afrika tunavyovijua sisi, msimu huu havijaa kwenye ile piki yao. Ukiangalia kama Giants ambao msimu uliopita walitikisa kama Orlando Pirates, RS Berkane, Pyramids, TP Mazembe mwenyewe msimu huu alikuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba huwezi kuwakatalia wanaosema kwamba wamekutana na timu ambazo ni zipo kwenye level ya kawaida, lakini vile vile huwezi kuacha kupongeza kiwango cha Yanga. Yaani kuwa na mpinzani ambaye ni dhaifu haikutosha kuonyesha kwamba Yanga anaweza akapita. Ila kikosi bora cha Yanga na uwezo wa benchi nzima la ufundi limepelekea kumuonyesha mpinzani amekuwa dhaifu zaidi. Lakini huwezi kupingana na hizi kwamba msimu huu kuna timu ambazo tulikuwa tunatarajia ni Giants zimedrop kidogo.
Katika knockout stages, yani kuanzia robo finali hatimaye nusu finali, hajakutana na timu kutoka kaskazini. Maana ile atmosphere ambayo tuliona jana kwenye uwanja wa SMRD hajakutana nao kabisa. Unahisi inawezekana ni kikwazo katika mchezo wake finali?
Ya. Yanga kitu pekee ambacho unatakiwa kuki realize mapema ni kutumia uwanja wa Mkapa vizuri. Endapo wataenda Algeria wakiwa na mtaji mkubwa wa mabao, basi inaweza kawasaidia kwenye kutoa kile kikombe. Lakini endapo niliangalia the way walicheza dhidi ya hawa Marumo Gallants hapa Tanzania. Ukiangalia kuanzia kipindi cha kwanza hadi kabla ya kupatikana bao la Aziz Ki, unaweza ukaona kwamba jinsi gani Yanga walikuwa. Sometimes concentration ilikuwa chini. Yaani endapo wataingia kwenye mfumo kama ule walioingia nao dhidi mechi ya Marumo, unaweza ukaona kwamba kuna kazi kidogo ya kuifanya.
Lakini endapo watakuwa na concentration kama the way wameingia mechi ya jana, wameshambulia sana dhidi ya Marumo kule South Africa. Wameshambulia sana licha ya kwamba wamepoteza nafasi, lakini uliona ile tension yao ya kwamba hii mechi tunaitaka. Endapo watafanya dhidi ya Algeria kufungika nyumbani, wanaweza wakamfunga na wale wa USM Alger nyumbani wanaweza kumfunga, lakini kitu cha kuhakikisha wanaenda Algeria wakiwa na mtaji mkubwa wa mabao inaweza kuwa faida kwao.
Okay, sasa hatimaye tuiangalizie fainali sasa. Young Africans ameingia fainali na hatimaye atatia dhidi ya USM Alger. Mechi ya kwanza itacheza Mei 28 uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo Juni 4 itakuwa mechi ya marudiano kule Algeria. Ni fainali ambayo unaionaje? Ukiangalia wote hawa ni mara ya kwanza wanafika fainali ya kombe la shirikisho. Tutarajie mchezo wa namna gani?
Kwenye matarajio kwamba ukisema uzoefu wote timu zote ni zimeingia kwa mara ya kwanza kwenye fainali. Kwa hiyo unaweza kusema uzoefu unaweza kawa na tai. Lakini sasa swali litakuja kwamba ni nani atauingia mchezo vizuri. Approach itaamua game itakuwaje. Na matumaini makubwa na ile mentality ya Yanga, kwa sababu kila mchezaji anaitaka, nataka niandike historia, nataka ni tule sisi ndio tuwe tu wa kwanza kuleta kombe ndani ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo ile mentality watakayoingia nayo watakuwa moja wamewin game kwenye mentality, alafu pili yale matamanio ambayo kila mtu anayo, support tunazotarajia Yanga kuzipata hapa katikati kabla ya kuendea mechi, kuanzia kwa wadhamini, watu, wadau, mashabiki hiyo siku ya mechi. Kwa hiyo nina imani kwamba Yanga ana possibility kubwa ya kwenda kufanya vizuri zaidi kuliko USM Alger. Yeah.
Binafsi mimi tangia michuano hii imeanza sasa kuanzia hatua makundi, nilikuwa naamini kwamba na bado naendelea kuamini kwamba makombe yote mawili, CAF Confederation Cup lakini pia na CAF Champions League, hayaendi kaskazini, yatakuja huku ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, nikimaanisha kwamba hataenda Uarabuni. Kwa hiyo kwenye fainali tuna timu moja kutoka ukanda wa huku kusini mwa jangwa la Sahara ambayo ni Young Africans, lakini kule kwenye Champions League bado tuna Mamelodi Sundowns ambaye ni peke yake na ana nafasi kubwa sana kwenda fainali. Tukianza na huyu tayari ambaye tayari ameshaingia mwakilishi mmoja kutoka ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Je, unaungana na mimi kwamba inawezekana kombe likaja kusini mwa jangwa la Sahara, maana yake Yanga anaenda kushinda ubingwa?
Yeah, inawezekana kwa kiasi kubwa sana kutokana na performance ambayo ameonyesha Mamelodi. Performance ya Mamelodi ya sasa ukiangalia mpaka saizi Al Ahly ana asilimia kama 60 hivi za kuingia finali mpaka dakika hii. Kwa hiyo unamuona tena kuna hatari tena ya Mamelodi kukutana na Al Ahly. Na always ile game huwaga sio tough sana kwa sababu inaonekana Mamelodi anamweza zaidi Al Ahly kuliko klabu yoyote Afrika. Kwa hiyo matumaini na maendeleo ya mpira katika jangwa kwa ukanda wetu huku kusini mwa jangwa mnaonekana kwamba kuna maendeleo yanazidi kuimarika zaidi.
Kusini mwa jangwa la Sahara.
Ukiangalia watu saizi wanaamka zaidi, na hofu yangu inanifanya ni zidi kuhofia msimu ujao wa klabu bingwa na mashindano ya shirikisho wa Afrika, timu za Tanzania zikawekewa sana umakini kutokana na hii performance ambao wanaionyesha. Kwa hiyo wanalo pia kazi ya kufanya, kwa sababu wakisema tu waseme kwamba tumefika kwenye level tunayoitaka, msimu ujao tunaweza kuona maajabu, kwa sababu vilabu vikubwa sana vitakuwa vinaiwekea macho Simba na Yanga ambao wanaonekana kuamka kwa siku za karibuni. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kujifunza, na ili mradi msimu ujao ukija ili isitokee, kwa sababu naona kabisa vilabu vikubwa hasa vya wenzetu kule Waarabu wanaweza kaona kabisa huu kanda tukiufanyia masiara wanaweza wakanyang'anya utawala. Kwa hiyo yeah.
Kwa maneno mafupi tu, unaliona kombe la shirikisho likija Tanzania au hapana?
Yes, inawezekana. Yeah.
Okay, tukimalizia Kijiwe Soka tuhamie barani Ulaya kidogo, tupande tuvuke boda. Jana ilikuwa ni fainali ya pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Real Madrid akiwa ugenini nyumbani kwa Manchester City pale Etihad Stadium. City akaondoka na ushindi magoli 4-0 na jumla ya geti ilikuwa ni goli 5-1. City anaingia fainali. Hii ni mara ya pili ndani ya misimu mitatu. Mwaka 2021 cheza fainali akafungwa na Chelsea, na msimu huu pia ameingia fainali baada ya kuikosa msimu uliopita. Anakutana na Inter Milan. Ukiangalia kwenye eneo la uzoefu, inawezekana Inter kaa ni mkomavu kidogo kwenye michuano hii kuliko City. Na City yeye alifungwa na Chelsea. Moja sababu kubwa ambayo ilitoka baada ya kupoteza ile mechi ilikuwa ni swala la uzoefu, kwamba Chelsea ilikuwa ni fainali yake ya pili, kwa kidogo ameonekana kuwa mkomavu, ilikuwa ya tatu. Yes, 2008, 2012 na 2021. Ameonekana kuwa mkomavu kuliko City. Unaiona wapi nafasi ya City kuchukua ubingwa? Sasa ukiunganisha hoja zote hizo, hoja ya uzoefu, lakini pia hata performance yake yeye binafsi pamoja na mpinzani wake ambaye naye ambaye ni Inter Milan.
Ya hapo sasa tutarudi pale pale nilipokuambia mentality win the game. Kwamba Manchester City hawajashinda kikombe kwa hasa katika era ya Guardiola ni kukosa bahati.
Lakini timu unaweza ukaiangalia, timu wanayo, kila idara imetimia. Naweza ukathibitisha ile kuangalia kuanzia game ya jana, kuanzia game ya Bayern nusu robo finali wamekuja jana, unaweza ukaangalia wamecheza na Giant, lakini the way wamewadominate, unaweza ukaona kwamba timu kila idara wanayo, ni hivyo tu wanakosa bahati.
Finali.
Lakini naweza kusema kuelekea finali dhidi ya Inter Milan, mentality inaweza kuamua tena game, kwa sababu wachezaji wa Man City kama kuna kitu wanakitaka basi ni UEFA. Na Pep mwenyewe anataka kuthibitisha hilo kwa sababu amelikosa toka ameachana na Barcelona ya Messi. Kila mtu amekuwa anasema kwamba Pep hawezi kushinda kikombe bila ya Xavi, bila Iniesta, bila Messi. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia hata Pep mwenyewe mentality anaanza kuandaa wachezaji wake kwamba we have to do this, we have to do this and to achieve. Kwa hiyo naona Inter wana kazi kubwa sana kuifanya kuizuia ile force ya Man City.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa Kijiwe Soka, kwa maneno machache naomba uongee na rais wa Real Madrid Florentino Perez kuelekea dirisha hili dogo, dirisha kubwa la usajili.
Madrid sisemi kwamba kuna haja ya kusajili sana, ni wachezaji ambao wanaweza kufanya replace. Kupoteza jana haimaanishi kwamba wachezaji wabaya, ila tu ni mtu kama Modric, Toni, umri nao, kwa hiyo wanaweza naona tetesi sana kuhusu Jude. Kwa hiyo naamini kwamba anaweza kaenda kuboresha kikosi zaidi na msimu ujao akarudi kwenye peak ile ambao msimu huu alikuwa nayo. Kwa hiyo kutolewa na Man City haimaanishi kwamba wana timu mbovu, ila tu ni jambo ambalo linatokea kwamba Man City amekuwa na ubora zaidi kushinda Madrid msimu huu.
Bwana, kwa nukta hiyo ndo tunafikia tamati ya Kijiwe Soka. Kama kawaida yetu sisi hapa ni kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo toka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Na kama umeona leo hii tulikuwa tukizungumzia issue ya Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, lakini pia tumegusia fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo itakuonyesha kati ya Inter Milan pamoja na Manchester City ambayo itapigwa kule Istanbul, Uturuki. Bwana, kwa nukta hiyo sisi tunafikia tamati, lakini cha msingi cha sekondari hakikisha unakaa nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, huko taarifa zinapatikana masaa 24 siku 7 za wiki. Pale kwenye Instagram tunafanyika kama senior_media_Tanzania, lakini pia usisahau kutufollow kwenye page yetu ya Facebook unafanyika kama Senior Media Tanzania, na cha msingi zaidi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu at Senior Media Tanzania. Binafsi unaweza kunifuata kupitia mitandao yangu ya kijamii pale kwenye Instagram pamoja na Twitter @nsajigwa_senior, lakini pia usisahau kutufollow kwenye Facebook @nsajigwa senior. Bwana, Senior Media Tanzania, quality is our culture.